The Word of God is truth. The Word of God is light.
Habari. Kipekee kabisa napenda kukukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 3. Ujumbe wetu wa Rhapsody una kichwa kinachosema ametupatia kila kitu. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Haleluya. Mchungaji Chris Oyakhilome anaanza kwa kusema, katika Yohana sura ya 5 mstari wa 26 Yesu alisema, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Ikimaanisha kwamba Yesu alikuwa na uzima utokeao ndani yake, yani uzima wa asili, ule uzima wa Mungu mwenyewe kabisa. Alisema, nataka mjue na kuamini ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ndani yake. Hii ni Yohana sura ya 10 mstari wa 38. Hii ni ajabu sana. Hiki ndicho kitu hasa ambacho Mungu anataka kwa ajili yetu. Hili lilikuwa kusudi lake la kumuumba mwanadamu, ili aweze kuwa ndani ya mwanadamu na mwanadamu awe ndani yake, ili iweze kuwa kiumbe mkuu, chapa ama kiakisi ama kioo cha Mungu. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, unapompokea Kristo na kuunganishwa naye, unakuwa kitu kimoja naye. Biblia inasema, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Hii ni Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17. Umoja huu na Kristo unakufanya uwe wa kimbinguni. Haleluya. Kwa sababu uzima wake wa kiungu ulipandikizwa katika nafsi ulimokuwamo uzima wa kibinadamu ambao ulizaliwa nao kutoka kwa wazazi wako wa kimwili. Mchungaji anaendelea kwa kusema, hivyo sasa, kwa kuwa sasa umezaliwa mara ya pili, ulicho nacho ni uzima wa Kristo. Hata kupelekea mstari mkuu ukasema, Kristo ni uzima, yani uhai wako. Kisha katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11 hadi wa 12 inasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye na mwana wa Mungu hana huo uzima. Mungu atukuzwe. Mchungaji anaendelea kwa kusema, sasa kile ambacho Mtume Yohana anakimaanisha katika mistari hiyo hapo juu ni uzima wa milele. Yeyote aliye na Yesu mwana wa Mungu anao uzima wa milele. Lakini sasa katika kukupa wewe uzima wa milele, uhalisia ni kwamba alijipa yeye mwenyewe kwako, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye uzima wa milele. Haleluya. Nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye na kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Hii ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, hii ndiyo Injili. Yesu alitupa kila kitu, na kila kitu ndiyo yeye mwenyewe. Alitupa jina lake, alitupa haki yake, alitupa uzima wake. Biblia inasema sisi ni warithi sawa sawa na yeye. Hii ni Warumi sura 8 mstari wa 17. Kama yeye alivyo ndivyo nasi tulivyo katika ulimwengu huu. Hii ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17. Haleluya.
Kuna ukili hapa utanifuatisha. Sema, asante Bwana. Asante Bwana Yesu kwa kunipa kila kitu. Umenipa jina lako, umenipa haki yako, umenipa uzima wako. Sasa mimi ni mshirika wa jamii ya kiungu, mrithi wa Mungu na mrithi sawasawa na wewe. Kama wewe ulivyo, ndivyo nilivyo mimi katika ulimwengu huu. Mungu atukuzwe. Haleluya. Kwa mafunzo zaidi utasoma Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 27 na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 mpaka wa 13. Umebarikiwa sana.